Kijana uliyefikia umri wa kuoa unachumbia na wanawake watatu, sita, saba, wawili, watano, sita kwenye kwaya moja, na wewe ni mwanakwaya umo, ama wewe ni kiongozi wa idara ya muziki, ni idara ya nini, ama ni kiongozi hapo kanisani, uko kwenye kwaya hujaoa, lakini unawachumbia wasichana watatu, wanne, umeongea nao, Inakuwaje?
My Lord, I wonder. I wonder.
Kwa nini unataka kuleta taharuki kwenye kundi la Bwana? Unajua wewe unaweza ukawa agent ambao unaharibu kazi ya Mungu. Unajua kuna vijana ambao wananishangaza kidogo. Unakuta kijana amechumbia karibia wanawake sita saba, amezungumza nao wote, amewambia nakupenda, nitakuoa, nakupenda, nitakuoa. Hata kama sio hapo kwenye jamii, yani kwenye jamii inayokuzunguka umechumbia wanawake zaidi ya sita.
Kweli Mungu akupi vyote.
Ama binti umeshaongea na vijana, umewakubalia vijana zaidi ya sita, wote tumewambia utanioa.
Na ukicheka tu unakufuru.
Ama kanisani, uko kanisani kwenye kwaya, ama kanisani tu kawaida, ama kwenye makanisa yanayowazunguka, binti umeshawakubalia wanaume sita, uko unaendelea kuwafananisha, wote umewambia mtanioa, na wote wanaendelea kuhudumia.
Kweli hujafa hujaumbika, ila hapa
Na we kijana, wanawake uliowachumbia wote ambao umewahakikisha kabisa nitakuoa, hivi unajua wewe ni mpinga Kristo wewe?
My Lord, I wonder.
Hivi unajua kwenye tabia kama hizi wewe ni mchawi wa makanisa, mchawi tena mbaya kuliko hata yule anayeruka.
I wonder.
Vijana wameharibu mabinti wengi baada ya kuwadanganya, baadaye wakawaingia mitini wakawaacha.
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli, akili zangu ziko niko hopeless.
Mabinti wakakata tamaa hata ya kusali kwamba sasa kama huyu amenidanganya, tunaimba naye kwaya au ni mwalimu wa kwaya ama ni mtu wa vyombo, amenidanganya.
Yeah.
Akakata tamaa hata ya kuendelea kusali kwa sababu akasema hakuna wokovu tena kama huyu amechumbia wanawake zaidi ya sita. Nikwambie leo wanaambizana, na wakiambizana ndo wanashangaa, he, na wewe, he, na wewe, he, na mimi. Mwanaume mmoja kashawaendea wanawake sita kwenye kanisa moja ama kwenye makanisa tofauti wanaokutana ama kwenye jamii inayowazunguka, wanawake sita, saba, 10, wawili, watatu.
My Lord, I wonder. I wonder.
Kwani usikae na mmoja? Kama unataka kwenda kwa mwingine, vunja kwanza na huyu, mwambie hapana, nenda kwa mwingine.
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli, akili zangu ziko niko hopeless.
Mwanamke ushakubali wanaume watano, sita, saba.
Yeah.
Acheni tabia hizo.
I know.
Kwenye makanisa kuna watu wa aina hiyo. Kwa na mtu mmoja ametongoza watu karibia sita, saba, wote amewambia nitakuoa. Mwizi tapeli kabisa. Chafu. Nyinyi ni wapinga Kristo, tena nyinyi ni wachawi kuliko wachawi. Wacha hiyo tabia. Mchungaji, ukiona huyo fukuza ko kajamaa, ukikaona ni kabinti fukuza. Hawa ndo wanaharibu upako hata wa madhabahuni hao, wanafanya kanisa lipoe au kaonye. Lakini kama na wewe tubu basi, acha hiyo biashara.
My Lord, I wonder.
Chawi wewe.